Mama, kuna wakati
Wewe shika adabu yako na adabu ikushike. Mimi si mwandazimwe na akili yangu timamu, na kweli unadanganya, unasema uongo. Sio mkwe wangu na sio mwanangu, umemwacha talaka tatu. Mke gani anaochoka talaka tatu alafu mnamrudia? Au kwa sababu kosa langu kuzaa mtoto mzuri unapapatikia wewe? Zaa na wewe wako mzuri apapatikiwe. Wewe unaambia mimi nazimu, mimi mamuma, lakini shelo atakupata wewe mwenyewe.
umeona sasa afande?
Umeona nini? Nakwambia wewe mwendawazimu, na nitakuswalia rakateni, Mwenyezi Mungu akupe wewe wazimu kwa sababu unasema uongo.
Hizo rakaa 10 unageukia kibla au unageukia wapi?
Utajua wewe mpumbavu, jambazi mkubwa unapita ukiua tu. Hebu nipisheni nyote wandazimu na nyote grupu lenu moja, nyote wezi tumatapeli majambazi. Mbwa hii.
Alikuwa mjumbe tangu enzi za tano.
Afande Masanja.
Naam afande.
Hivi huyu jamaa mnafahamiana?
Huyu jamaa ndio wenye mji bwana. Huyu bwana amefadhili kila kitu ujenzi wa kituo hiki. Kwa hiyo huyu jamaa Mpanduji alikuwa anamfahamu vizuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatusaidia sana.
Okay.
Ni mtu ambaye ana hela, amesaidia mambo mengi.
Lakini mimi nadhani kuna haja ya kuzungumza na watu pale mbele kabisa ya deski, sio huku ofisini. Kwa sababu kama huyu mama umemwona analalamika sana na inaonyesha kweli ni mtu ambaye ana shida, yani shida yake iko ndani kabisa. Sidhani kama unaweza ukamchukulia mtu namna hii vipi, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa ana matatizo na anahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa. Na sisi kama serikali ni lazima tumsikilize na tujue tunamsaidieje.
Yaani kulingana na hadhi ambayo anayo pamoja na mambo ambayo ameyafanya kwenye kituo hiki, tumeona kwamba ni vyema tukaongea naye kwa faragha mahali hapa.
Inawezekana ukamchukulia heshima, lakini mwisho wa siku heshima yake unayomchukulia yeye inamuumiza mtu mwingine. Kwa sababu heshima utakayomchukulia yeye, kwa sababu unamuona yuko juu, yuko zaidi na ana uwezo, lakini mwisho wa siku unamuumiza mtu ambaye aliye chini. Mtu ambaye hana uwezo anaumia yeye. Mimi nadhani tungekuwa tubadilike. Tubadilike. Tumsikilize mtu shida zake. Huyu mama anaonekana ana matatizo, mama ana shida. Kwa sababu mpaka ameondoka kwa hasira.